Mwendo tu, sauti iende, mwendo tu.
Kwa majina naitwa Siti Abdalla Hamisi, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Leo hii tumenufaika na mafunzo tuliopatiwa na UNESCO na tunaahidi tutayafanyia kazi, pia tutaenda kuwaelimisha na wengine.
Said Suleiman Ali, mratibu wa Gender Desk la Zanzibar University, lakini pia mimi ndiye mkuu wa madawati ya jinsia vyuo vikuu vilivyopo Zanzibar. Leo tulikuwa na maadhimisho ya kilele cha siku 16 za kupinga udhalilishaji, ambapo kwa vyuo vikuu au taasisi za elimu ya juu zilizopo Zanzibar tumefanya hapa kwenye Chuo Kikuu cha Zanzibar. Lengo ilikuwa kwanza ni kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya kumaliza kabisa vitendo hivi vya udhalilishaji kwa taasisi za elimu ya juu wakiwemo wanafunzi na wafanyakazi, lakini pia kwa jamii nzima ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Pili ni kutoa taaluma kwa wanataaluma wa vyuo vikuu vyetu wakiwemo wanafunzi pamoja na wafanyakazi, pamoja pia na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunamaliza hivi vitendo katika taasisi zetu za elimu ya juu na pia kwa jamii kwa ujumla. Kwa maana hiyo, shughuli yetu leo ilianza na matembezi au maandamano mafupi ambapo mgeni rasmi amepokea maandamano hayo. Pia tumewasilisha mada. Mada ya kwanza ilikuwa ni hali ya udhalilishaji na ukatili kwa vyuo vikuu, na ya pili ilikuwa ni nini kifanyike ili kumaliza kabisa vitendo hivi kwenye taasisi za elimu ya juu, ambapo wataalamu wetu kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na kutoka Chuo cha Mwalimu Nyerere wamewasilisha mada kwa niaba ya vyuo vyote vilivyounda umoja huu ambao ni Zanzibar University, ni State University of Zanzibar, Open University, Al-Sumait pamoja na Mwalimu Nyerere, na washiriki ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu wamepata nafasi ya kutoa maoni yao mbalimbali. Wanafunzi na jamii kwa ujumla, lakini kwa sababu maadhimisho haya yamehusu zaidi ya elimu za juu, basi wanafunzi wahakikishe kwanza wanashiriki kikamilifu katika kupambana kuondoa mambo haya ya udhalilishaji kwenye vyuo vikuu. Mbili ni tuendane na ile kauli mbiu kwamba wavunje ukimya ili kuweza kumaliza vitendo hivi. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote anapopata shida yoyote, anapopata changamoto yoyote, anapopata hata vile viashiria, basi aende moja kwa moja kwenye madawati ya jinsia ambayo yapo katika kila chuo kikuu kilichopo Zanzibar, atoe taarifa na madawati yetu kwa kweli yamefundishwa, yana maadili na watashughulikia ipasavyo kwa usiri kabisa mpaka hatua stahili zitachukuliwa kwa yule ambaye ataonekana amefanya makosa haya. Na tunawasisitiza kwamba hata mwanafunzi akiona mwenzake anafanyiwa ukatili wa aina hii, anapatishwa shida yoyote katika masomo yake au maisha yake hapa chuoni, basi aje atoe taarifa kwenye madawati yetu. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saif Simba Ali, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo cha Abdurrahman Al-Sumait. Kwa kweli nimejifunza mengi kupitia taasisi ya UNESCO ambayo inatoa taaluma kuhusiana na GBV. Kwa kweli miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza kupitia shirika ama taasisi ya UNESCO kupitia katika Kupitia katika taaluma inayojihusisha na masuala ya vitendo vya ukatili vinavyohusiana na jenda ama jinsia. Moja miongoni mwa faida ama mafunzo niliyoyapata kuhusiana na taaluma hii ni kwamba tunatakiwa tuvunje ukimya. Kama wanafunzi basi tunatakiwa tuvunje ukimya ikitokezea kumetokea vitendo vyovyote vinavyohusiana na masuala ya udhalilishaji wa kijinsia, basi tutoe taarifa katika shirika la UNESCO ili kuweza kutatua changamoto hizo. Lakini pia vile vile manake tunatakiwa kama ni watu ambao wamepata taaluma kuhusiana na GBV, basi tuweze kutoa taaluma hiyo pia kwa wenzetu ili waweze kujua ni jinsi gani wanaweza kutatua changamoto hizo zinazohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Na hapo ni mwisho wa maelezo yangu.